Na akamsulubisha Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Naye shetani akamwingia nani? Yuda. Sasa wewe ambaye unasema kwamba hata bwanako pengine hata hajaokoka, utashindaje shetani? Na hata kama ameokoka, kama yule ni shetani alimwingia na huyu hawezi kuingia. Maana wengine wadanganya basi wale bwanangu ameokoka basi hawezi, hawezi kabisa, hawezi. Kugeukia mpaka utashangaa kwamba ni nini. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sema msingi wa njia ya zamani.
Njia ya zamani.
Bwana unisaidie.
Bwana nisaidie.
Nami nitatembea katika hiyo msingi.
Nami nitatembea Katika hiyo msingi.
Nipate raha nafsini mwangu.
Nipate raha nafsini mwangu.
Sema nipate raha.
Nipate raha.
Nipate raha.
Nipate raha.
Nipate raha nafsini mwangu.
Nipate raha nafsini mwangu.
Mama, ukikosa hiyo raha, hata ukikula sima na mchuzi gani, hutapata raha.
Amen.
Kosa tu raha ya Bwana na furaha ya Bwana, utakuwa unakauka kauka, lakini nakuona vizuri. Kumbe mioyo yake ina kidonda za kukosa raha ya Bwana, haiko free. Kwa hivyo ndio Yeremia anasema kwamba tuende katika njia ya zamani, tuulize njia gani ambayo watu wagonjwa walifuata wakashinda. Njia gani hii ambayo walifuata wakashinda? Maana palikuwa kuna ukoma, ukoma ilikuwa ina saa hiyo ukoma haipo sana. Lakini pale ukienda pale street ya Mombasa utaona watu ambao ndio wana ukoma. Imekatakata hii inabaki rungu hii. Inakatwa katwa. Pengine sasa inapewa jina lingine tu ya mazungu vizungu, lakini walikuwa wanaitwa ukoma. Walipona. Na hii yako pia ni kama ukoma tu. Ni njia zamani ni ipi kanisa ambayo walishinda nayo shetani? Kanisa ni arudi kwa njia hiyo, si mambo ya kuabudu, sijui kama vile ndugu amesema hapa. Wewe ukipewa hiyo nafasi, hata ukipewa hiyo Maria hiyo, uende uoshe kabisa huyo Maria kabisa. Lakini sasa wewe umwabudu, wewe uko kazi unangoja mshahara yako. Maana lazima tuwe na wisdom ya hali ya juu tuishi duniani. Upewa kwamba hapo kwa Maria hapo ndio upige dasta kabisa. Upige mpaka upige huyo Maria mwenyewe dasta. Maana mbao inainamiwa lakini na nguvu za kiroho hizo. Wewe ukitoka tayari unajitakasa katika damu ya Yesu Kristo, neno la Bwana, hakuna silaha inayofanikiwa. Unaabudu Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Njia ya zamani tukishika tutafika mbali mama. Unaona katika hiyo kazi yako, ushike njia ya zamani. Njia ipi? 10% fungu langu la kumi. Njia ipi? Ushirika na Bwana. Utaona kwamba ile shetani ile ya ndoto mbaya inatoka yenyewe, hata hutaki nabii, inatoka yenyewe tu. Maana sasa ukitoa fungu lako hiyo ya 10, utakuwa hata utakuomba, badala uombe wewe unasikia unalala unasinzia pale, utasikia nguvu yote imetoka wapi? Maana una back. Sasa hiyo backing yako ni hiyo viazi ambayo unanunua na fungu la 10. Ndio backing basi. Maana una back, kila kitu ya Mungu kitakufanya unakwenda uchovu uchovu sukuma sukuma. Maana una power. Una power. Sasa kama una power, you are powerless. Shetani anakuonea. Bado lala tena maana unakula na watu waliokufa. Sasa ni huyu shetani sinamuonea huyu. Alafu atarajia uwe na uzima. Uzima utatoka nao wapi? Njia ya mapito ya zamani, kama njia ya mapito ya zamani.
Njia ya mapito ya zamani.
Njia hiyo.
Njia hiyo.
Njia hiyo.
Njia hiyo.
Nami nitatembea katika njia hiyo.
Nitatembea Katika njia hiyo.
Hatusimame basi.